But if this 2025, you live outside the will of God, in Zion it's not recorded.
Lakini kama hii 2025 uishi nje ya mapenzi ya Mungu, Sayuni haijaandikwa.
So it is called lost year.
Kwa hivyo inaitwa mwaka uliopotea.
You get it now? Now when he came to the Garden of Eden,
Napata sasa. Kwa hivyo alipokuja Garden of Eden,
it's not that he did not see that Adam has sinned.
si eti hakuona kuwa Adam alikuwa ametenda dhambi,
He knew. But the reason he said, "Where are you?"
lakini sababu alisema uko wapi?
is because Adam was outside his will.
Sababu Adam alikuwa nje ya mapenzi yake.
So all the time when you are outside the will of God,
Kwa hivyo kila wakati ukiwa nje ya mapenzi ya Mungu, anauliza uko wapi?
he's asking, "Where are you?" So he said, "I will restore these years you lost."
Anasema nitarejesha hizi miaka ulipoteza.
It's a function of mercy.
Ni kitu ya rehema,
Inatokana na rehema. It's a function of mercy.
inatokana na rehema.
But your side,
Lakini upande wako kubali.
admit it. You know, God has forgiven us of every sin we ever did. Every sin.
Unajua Mungu ametusamea kila dhambi tuliyoifanya,
But the consequences of every sin
lakini madhara ya kila dhambi
may be continuing in our lives.
inaweza kuwa inaendelea kwa maisha yetu.
You know, if you lived a bad life in the past, you are forgiven.
Unajua kama uliishi maisha mabaya huko nyuma, umesamehewa, utaenda mbinguni, lakini utagundua madhara ya hiyo dhambi.
You go to heaven. But you will realize the consequence of that sin. Like sometimes you pray for someone, they want to get pregnant.
Kama wakati mwingine unaombea mtu anataka kupata mimba,
Sorry, today I'll go deeper and help you.
leo nitaenda kiundani na nikusaidie.
You want to get pregnant.
Unataka kupata mimba,
You pray, you pray, they are not getting pregnant.
unaomba unaomba, hawapati mimba.
But later on you realize there was a time they were like living just freely.
Baadaye unagundua kuna wakati walikuwa wanaishi tu freely, kujiachilia,
Kujiachilia. And they got pregnant before.
na wakapata mimba huko nyuma,
And they were aborting.
na walikuwa wanatoa wakitoa wakitoa,
Aborting. Aborting. And by so doing, they got their womb destroyed.
na kwa kufanya hivyo wakapata tumbo zao za uzazi zikaharibika.
Or they were using a lot of pills.
Ama walikuwa wanatumia pills mingi.
There's a pill we call P2.
Kuna pill inaitwa P2.
Today I will go deeper and teach everything I have to teach.
Leo nitaenda kwa undani nifunze kila kitu nafaa nifunze.
Yeah, that is me. Hivyo ndivyo nivyo. So P2 is a pill that was designed to, it's called an emergency pill. Emergency.
Ni pill inaitwa emergency pill.
You use it just once.
Unaitumia tu mara moja.
But now for them, because they love to do wrong, they love sex so much.
Lakini kwa sababu unapenda ngono sana, waliendelea kufanya.
So they kept doing. And they don't want to take family planning because they say, "I'm still a child."
Na hawataki kufanya family planning sababu wanasema bado mimi ni mtoto.
And at the end, that P2 destroyed the womb.
Na mwisho hiyo P2 ikaharibu tumbo la uzazi.
Because it is very strong hormonal pill.
Sababu ni pill,
Ina nguvu sana. So it destroyed the womb.
kwa hivyo ikaharibu tumbo la uzazi.
Now they come to God.
Kwa hivyo wanakuja kwa Mungu.
And you are praying, "God, give her a child.
Na unaomba Mungu apatie mtoto.
God, hear her."
Mungu msikie.
But you realize it's not working.
Lakini unagundua haifanyi kazi.
What God is waiting, He is willing to show mercy.
Chenye Mungu anangoja, yako tayari kuonyesha rehema.
They are not supposed to have a child. They are not supposed to have a child.
Hawastahili kuwa na mtoto.
But God can still give them a child.
Lakini Mungu bado anaweza wapea mtoto.
But God wants them to admit
Lakini Mungu anataka wakubali
what led to that effect.
kilichosababisha hayo madhara.
The day they say, "Oh, I lived a bad life.
Siku alisema, oh, niliishi maisha mabaya, nilikuwa msherati na nilitumia pills mingi na zikaharibu uzazi wangu.
I was immoral. And I used a lot of pills. And they destroyed my womb. God have mercy."
Mungu nihurumie.
God will renew that womb.
Mungu atafanya hiyo uzazi upya.
We have seen women who don't have a womb completely.
Tumeona wanawake ambao hawana tumbo la uzazi kabisa.
She used to be very immoral.
Alikuwa msherati kabisa.
And she aborted over 36 abortions.
Na wakafanya abortions karibu 36.
And now her womb was removed.
Na sasa tumbo lake likatolewa.
And she got married to a pastor.
Na akaolewa kwa mchungaji.
And what happened is that she came smart
Na kilichofanyika ni kwa alikuja wazi
and said, "This is what I did."
na akasema hii ndio nilifanya.
And God showed mercy.
Na Mungu akaonyesha huruma.
You know what God did?
Unajua nini Mungu alifanya?
He gave her a brand new womb.
Alipatia tumbo ya uzazi mpya.
So God is always willing to do something for you.
Kwa hivyo kila mara Mungu ako tayari kufanyia kitu.
But it always depends on your attitude.
Lakini kila mara ina depend na Attitude yako, Namna una behave.
The way you behave. Are you willing to admit
Je, uko